Mtazamaji unayetizama kipindi hichi maalumu kabisa kwa ajili ya maonyesho haya ya madini ambapo kitaifa yanafanyika hapa mkoani Geita. Hivi sasa basi tumefika tena kwenye banda la Benki Kuu ya Tanzania BOT, na tunaye mhusika ambaye yeye anaenda kutuambia, kutupa tathmini tangia maonyesho haya yalipozinduliwa mpaka leo hii hali ikoje, wananchi je, wanakuja wanaulizia nini hasa, wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wakubwa wakubwa wanapita kwenye banda la Benki Kuu ya Tanzania. Karibu sana, labda tuanze kwa kujitambulisha.
Asante sana, asante sana. Karibuni kwenye banda letu la Benki Kuu. Kwa majina naitwa Melkiades Domino Rutaebesibwa, ni mfanyakazi wa Benki Kuu tawi la Mwanza, upande wa huduma za kibenki kama meneja msaidizi. Karibu sana. Tangu ufunguzi ulipoanza tumepata wageni wengi na wengi wao wangependa kujua tuko hapa kwa ajili gani, na kikubwa tumeshukuru wengi wamepata elimu kuhusu uwekezaji. Licha ya uwekezaji, lakini pia dhana au ujumbe mzima kuhusiana na mchimbaji mdogo mdogo, kwa sababu Benki Kuu ina mfuko wa udhamini. Kwa hiyo kupitia mfuko wa udhamini tunaendelea kuwahimiza wachimbaji wote wadogo wadogo na wakati wafike hapa kuweza kuelewa elimu hii au namna gani wanaweza kudhaminiwa wanapotaka kuongeza mtaji wao. Tunajua tunapochimba kisasa zaidi tunapata mapato makubwa na serikali pia inapata kodi yake. Kwa hiyo mchimbaji yeyote alipo hapa anayetusikiliza, iwe hapa Geita hata nchi nzima, tembeleeni jamani ofisi za Benki Kuu. Unapotaka kupanua mtaji wako au kukopa mashine za kisasa, njoo tukuonyeshe jinsi gani tunacho kitengo kinachohusika na mikopo ya namna hiyo kuwekewa dhamana kwa kupitia mabenki ya biashara. Lengo tuhakikishe Mtanzania anaama kutoka katika ile uchimbaji mdogo ambao hauna tija kwenda kwenye uchimbaji ambao ni wa kisasa zaidi. Yeye mwenyewe anaongezewa kipato, lakini vile vile la serikali inapata kodi. Lakini hatuishii hapo, pia tunao dhamana za serikali au hati fungani. Tupo hapa kuwaelimisha Watanzania. Wamekuja wengi na wengi wamefurahi kusikia habari hizi, na baadhi hata kutoa lawama kwamba mbona hichi kitu kilikuwa hakijatangazwa. Uwekezaji kwenye dhamana za serikali ambazo ziko za muda mfupi na za muda mrefu, ambazo zote hizo unaisaidia serikali inapokuwa na nakisi ya bajeti yake katika mipango yake ya maendeleo ya muda mfupi na muda mrefu, iweze kuitekeleza kwa wakati, kwa sababu wewe unaikopesha serikali yako ya awamu ya tano.